Kanakupa raha kweli kagemu, wakati mwingine unakosa kahela.
Odi. Odi.
Ah, karibu karibu dada. Nacheza kagemu. Wakati mwingine mtu mzima unakumbuka ya utotoni mara hapa.
Shikamoo.
Karibu.
Haya, asante. Habari za
Mbona umekaa mbali nanuka?
hapana.
Sogea huku karibu, napigwa na kajua umekaa huko kilomita 100. Haya, karibu.
Asante. Kuna mkaka mmoja hivi aliniambia anakaa nyumba hii, nyumba hii ni ya kwake.
Toa kasauti, sikuelewi. Unaninung'unikia bwana hivyo, unanung'unika nini? Unanung'unika mimi umri umeshakwenda, unanung'unika, unaongea kwa mapozi. Wewe sema kuna kakaka kamoja nimekapata hapa.
Kuna kaka yule mwenye nyumba hii nimemfuata, yupo?
Nani?
Yule mkaka mwenye nyumba hii,
Mwenye nyumba hii? Mwenye kajumba si mimi hapa. Mimi ndio mwenye kajumba haka.
mbona aliniambia kuwa yeye ndio nyumba yake.
Ako kakaka kamekwambia aka ndio mwenye kajumba hapa. Kakoje kakoje?
Ni mrefu mrefu hivi mweusi.
Mrefu. Mimi ndio mwenye kajumba. Sasa unavyoniona mimi mrefu mrefu mweusi. Nani huyu kakudanganya hapa mwana na kajumba? Aka kajumba kakwangu, uliza majirani wote hapa.
Kuna kaka hivi mrefu hivi mweusi, yani sio mrefu sana.
Ah. Huyo kashakupiga za buso. Mimi ndio mbaba mwenye kajumba hapa hapa. Wewe ukikaangalia kajumba karibu na umri wangu tumeendana. Tunazeeka pamoja na kajumba kangu. Leo huyo mkaka gani?
Na hivi hapa ndo nilikuwa nimekuja kumwambia na ujauzito wake.
Una nani?
Na mimba.
Una nini?
Na mimba.
Au una kamimba? Unataka kuongeza watu duniani, si ndio? Kwa hiyo ulikuwa mmekuja kuulizana kutoa au mmekuwaje? Maana mimi ndio mwenye kajumba hapa. Atowe.
Hapana.
Au umepotea kanyumba?
Hapana, alinielekeza nyumba hii ni ya kwake.
Vipi kaka, leo yapo?
Ah, kule eh?
Leo yapo makopo?
Ah, makopo yapo, yapo.
Ah.
Yapo bwana. Ila sasa leo kapita mwenzako muda si mrefu hapa.
Nani kapita?
Ah, kuna huyu nani huyu aruku.
Ndio huyu hapa.
Nani?
Ndio huyo.
Nani?
Basi ndio kama ndio huyo. Kuria huyu anaitwa Kuria, si ndio?
Mimi Kulia Boy.
Namuuliza dada, ndio huyo? Ah, kama ndio huyo yupo hapa mtaani, muokota okota makopo maarufu tu.
Kwani Mtanga kuna kitu gani? Mbona sijaelewa?
Aka kadada kanasema kametoka sijui wapi, chuo sijui wapi.
Chuo?
Kanatafuta mtu kampa mimba yake.
Mbona kama simfahamu Mtanga?
Wewe unifahamu mimi?
Eh? Wewe ni nani? Wewe unanijua?
Wewe hunifahamu mimi?
Ah, mimi nakuuliza wewe unanifahamu mimi?
Leo hii mimi sawa hunifahamu.
Ah, sasa ungesema Sara. Sara.
Ah, Kuria bwana mikwara. Kuria.
Najua nikwambia nini Mtanga. Huyu dada
Najua hapo unajifanya usahau, umuelewi kukwepa majukumu, kakwambia na kamimba tena ufahamu. Kuria ndio huyo dada.
biashara haya makopo napeleka kwenda kusaga kwenye mashine.
Huyo maarufu, yani hata ukiwa na matakataka yako una 200 300 unampa anaenda kukutupia huko. Hata kashida tunaishi naye vizuri.
Wewe si uliniambia hii nyumba yako hiyo?
Eh?
Nani?
Wewe si uliniambia kuwa hii ni nyumba yako?
Ah, sikiliza Mtanga nikwambie. Huyu dada alinikuta hapo. Umeona? Alivyonikuta hapo mimi pia nikavimba. Umeona?
Umevimba wapi?
Namfukuzia hapo kwenye nyumba yako hapo.
Ndio ulivimba wapi, sehemu gani?
Ah, nilikuwa nimekaa tu nimejitunisha. Umeona?
Alikugonga ukavimba?
Ah, yani kujimwamba fai.
Ah, sasa
Umeona? Toka kitambo namfukuzia, alikuwa hapo kule chuoni. Umeona? Ananitolea nje. Siku akanikuta hapo. Nyumbani yako, yeye nikasema nyumba yangu. Umeona? Watu kama hao wanatakiwa ucheze na akili zao.
au ulidanganya?
Kwa hiyo sasa yeye alichojua kwamba nyumba ya kwangu. Kwa hiyo kayavaga, kayakanyaga. Haya, una kitu gani?
Dada umerukaruka, dada msomi kweli, elimu yako inakuwa kama mwili yako.
Yaani ndio umeamua kunidhalilisha kiasi hiki?
Umeenda kuingia pa ovyo.
Sasa kuzaisha kitu gani? Niambie una kitu gani ili nijue mimi nafanya kitu gani.
Hivi kwa nini nyie wanaume huwa hamuongei kweli eti?
Sasa mimi naongea ukweli unikatae eti Mtanga.
Ah, ukweli asinge kupata ukweli.
Eti Mtanga mimi naongea ukweli unikatae. Mimi nimekuwa fundi TANESCO.
Ukweli usingempata huyo. Huyo bomba akasoma ako.
Yaani kumbe mwanaume muokota makopo. Huna hata kwako.
Sasa mimi sina wenye ambao unanitafutia kitu gani? Mambo tuyamalize. Mtanga ni kama ndugu yangu. Wewe nachoaga makopo kwake, kwa hiyo
Baba, kama vile baba mwenye,
Au usinite baba bwana. Mimi mwenye kajumba kangu Nyie ndio mwenzako kama ndio huyo mmeshaelewana hapo.
yaani nimebeba ujauzito nikajua nimepata mwanaume wa maana, kumbe ni muokota makopo.
Sio mwokota makopo tu huyo.
sasa kubeba
Huyo analala hapa mbele kuna baa hapa. Muone usiku namkuta pale hadi asubuhi anakesha nao kama mlinzi.
yaani kiufupi mwambie Mtanga sina sehemu ya kulala.
Hapa anapitaka kama hivyo kaja mzigo upo, kazi yake kama unatakataka unamupa.
Natanga Sasa Mtanga mimi baadaye bana naondoka zangu.
Subiri, bado tujamaliza, subiri bado tujamaliza.
Aondoka na mkeo.
Mimi nyumbani hapa nishafukuzwa. Unanipeleka wapi?
Mkakae baa hapo.
Tukakae ba.
Tafuteni baa inaokesha basi, mnajifanya wateja wa maji pale hadi asubuhi, mnaenda kwenye mihangaiko, jioni mnarudi hapo hapo baa. Mbona watu wana Dar es Salaam kuishi staili nyingi tu bwana.
Yaani ndio slogan ya maisha, tunatanga tanga, si ndio?
Mnaenda zile night club za kukesha.
Mtanga mwambie wale wana Israeli walitembea siku ngapi?
Umeona?
40. Sisi na yetu tukitembea siku ngapi hapa tuwezi kufa tukafa pamoja. Sasa tunakufa na tunazaa watoto wote tunatanga tanga nao.
Yaani hayo
Unajenga nyumba yani duniani. Na katio mbinguni kuna makazi, kuna makao. Twende tange tange.
yaani dada msomi mzima kabugi, umesikia mipango ya mumeo huyu? Ndio mipango yake ni hakuna kujenga nyumba hapa duniani, mbinguni kuna makao.
Ah, nimezalilika mimi.
Kwa hiyo Mtanga makopo hamna.
Hapa makopo nimemaliza. Malizeni hilo la kwenu kwanza hili.
Kwa hiyo kopo lilikuwa ni hili hapa. Hili ndio kopo.
Kopo limekuja kopo kubwa.
Kwa mimi ni kopo.
Sasa si nimesema.
Yaani bado una hasira naye unaniambia mimi kopo. Eti mimi kopo nakuuliza.
Sijasema kwamba wewe ni kopo. Kitu gani?
Nendeni huko mkauane kule, mimi sitaki ushahidi. Dada, kama unataka kukaua, sogeni hapo kidogo nikichaka, ua hapo usepe zako. Inakuwa sio eneo langu.
Mimi nishatia mimba hasira za nini? Hasira za nini? Nishatia mimba hasira za nini? Hata mtu anatakiwa kubaliana na hali halisi.
Kwa hiyo
Nishatia mimba hasira za nini?
ushajua ni staili zake anazokaa. Kana kasirika nini sasa? Kakazaye tu, kakazaye basi mlee watoto. Katongozwa na chizi kanasa.